Asante sana mtazamaji wetu wa Prudent TV na karibu jiunge nami katika makala ya kilimo. Wakenya wengi wamemdhamini ng'ombe. Mamilioni ya Wakenya wamehamia ufugaji wa ng'ombe, kwani ng'ombe inawapa tabasamu katika nyuso zao, inawapa maziwa, nyama, mbolea pamoja na ngozi. Hivi leo nimeweza kutembea katika jimbo la Uasin Gishu, eneo bunge la Kesses, maeneo ya Turning, ambapo nimempata mwanadada mmoja kwa jina Caroline Wanja, na ameweza kuwashangaza wengi kwa hatua yake na bidii ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwani ana umri wa miaka 24 tu.
Naitwa Caroline Wanja kutoka Eldoret. Niko na shamba huku Turning na mi niko na mang'ombe.
Na pia ameweza kuelezea jinsi alivyoanza safari hii ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na cha kushangaza, ameelezea kwamba alianza akiwa na ng'ombe mmoja pekee, na kwa sababu ya faida alizokuwa akipata kutokana na ng'ombe wake huyo, alianza kuongeza ng'ombe mmoja baada ya mwingine hadi sasa amefikisha ng'ombe 50.
Nilianza na ng'ombe moja nikanunua, nikaona inaleta faida, nikanunua ingine. Nilianza na moja ikaniletea pesa, nikanunua zingine.
Kama unavyojua, ili kupata mavuno lazima kuwe na upanzi. Kwani ametuelezea chakula anachowapa ng'ombe wake ili kumpa faida zaidi. Amesema kwamba yeye huwapa ng'ombe wake vyakula kama vile nyasi pamoja na mkate ambao umechanganywa na mahindi na kusiagwa kwa pamoja, na pia bila kusahau maji kwa wakati.
Kuna nyasi, kuna mikate na kuna mahindi pia na maji ya kunywa.
Kwa kila jambo, hata liwe nzuri au jema au inafurahisha kiasi gani, lazima kuwe na changamoto. Ameweza kutuelezea changamoto anazokumbana nazo katika safari yake ya ufugaji. Amesema kuwa changamoto anazopatana nazo ni magonjwa. Wakati mwingine mifugo hao hupatwa na magonjwa, lakini kama mfugaji huwa anawashughulikia kwa wakati, anawaletea daktari ili wapate tiba na wawe na afya njema.
Ni kama sasa ng'ombe ikigonjeka itabidi tuite daktari, chakula, take time kwa ng'ombe kuzaa pia.
Kwa kauli yake ameweza kumalizia kwa kuwashauri vijana walio na maono ya kuanza ufugaji. Amesema kwamba sio lazima uwe na ng'ombe wengi, bali hata ng'ombe mmoja anatosha. Bora uwe na bidii katika lengo lako la ufugaji, kwani kidogo kidogo hujaza kibaba.
Naweza mwambia aanze, you start from scratch. Uanza na moja, sio mbaya. Ala. Kama mimi nilianza na moja na saizi niko na 50. So unaanza tu polepole, unanunua moja, unaendelea mbili, tatu, mpaka penye utafika.
Kufikia hapo sina lingine la ziada, bali ni kuwashukuru wote mlioungana nami katika safari hii ya makala ya kilimo. Nimekuwa wako Vincent Nixon.